Kila mtu atoe maoni tafadhali.
Wetu wa hapa Rongai, MCA, DCC na Wanangata, hamjambo? Hamjambo Wanangata.
Isikuwe vita
Tutamaliza hii mkutano. Tutamaliza hii mkutano. Mkutano ni yangu.
Tuheshimiane tu kidogo.
Hii mtu hawezi kunifanyia madharau kila siku.
Kuja kuharibu mkutano.
Unaita kuharibu mkutano yangu?
Unakuja kuharibu mkutano.
Tusishughulike nao. So kwanza, hamjambo Wanangata, the true Ngata people. Jambo la kwanza ni kusema pole kwa Wanangata kwa sababu siku hii ya leo mjumbe wa Rongai alikuwa ameitisha mkutano ya public participation kuhusiana na shamba ya police station pale kwa barabara, lakini kwa bahati mbaya amekuja kama ameleta vijana kutoka kule Olivine na wengine kutoka town, na wakakuja wakapelekwa pale chini hapo Harvest, wakapewa pombe, ndio kufika hapa hata hawakuwa wanajua agenda ni nini, ni kutupigia tu makelele. Na hata kwa bahati mbaya mheshimiwa akanirukia na kuninyang'anya microphone. Lakini cha kushangaza, wakati alipokuwa ananinyang'anya microphone, harufu ile ilitoka kwa mdomo ni kama alilala kwa baa ama ametoka kwa baa. Poleni Wanangata. Lakini ukweli ya maneno, tukiangalia history ya Ngata in the 90s, 80s, 90s huko, wakati hii shamba ilianza kupeanwa ama iliuzwa, wengi ambao walikuwa wakaaji wa Ngata na wengine bado ni wakaaji hapa were either ministers, permanent secretaries, officers from the provincial administration, senior officers, officers from the police, officers from the military na ofisi za ngazi za juu za serikali. Na walipohamia hapa Ngata, wao wenyewe kwa wisdom yao wakaona ni bora Ngata ikuwe na shamba ekari 5 kwa mambo ya usalama. Na wakati walipopeana hiyo shamba, hii Ngata hakuwa na watu wengi, ilikuwa tu ni mashamba. Lakini in their wisdom 40 years back, leo ndio tunaona faida ya hiyo wazo walikuwa nayo ya kwamba pale iweze ikakuwa ni police station. So sisi tukiwa hapa leo tumekuja kusema ile vision walikuwa nayo haitabadilishwa na mtu wowote. Pale tumesema itakuwa ni mambo ya maofisi ya serikali na zaidi mambo ya usalama. Kwa hivyo tungetaka kumwambia Mheshimiwa Chebor ya kwamba mambo ya affordable housing wananchi wa Ngata hawapingi, lakini wamesema pale kwa police ndio wamesema hapana, and it is a very big no. And kama leo umetumia ukora kwa kuleta vijana kutoka sehemu nyingine na kuwapatia pombe waje ati wakuje kuongea na kutoa support kwa mambo kama haya, na kuambia pole sana. Kama hivyo ndio una operate, then Rongai we in very big problem. But tumesema tunakujua, tutavumilia, but haikuishia hapa. Wananchi wa Ngata wamesema watajipanga na wanajua vile sheria inasema, na tayari Ngata Landowners walishatoa statement yao. Nafikiria wengine mmeziona kwa mtandao. It's a long statement, but their message is that Ngata police station land is non-negotiable.
Na hiyo ndio msimamo ya watu wa Ngata, na ni pole sana kwa sababu ana invoke jina ya president, and I can tell you for sure the president is not even aware. He is not aware. Lakini mambo ya kutaka mtu umewaza juzi tarehe 1 na leo unataka kuja kuchukua na nguvu na kutuambia president alisema, na yeye mwenyewe ndiye ametuambia ilikuwa wazo yake na DC. Kwa hivyo inaonekana walikuwa na nia ya kuiba shamba, lakini wakati ililipuka sasa wanakuja kupindua na kujificha na kutuambia ni mambo ya affordable housing. Kwa hivyo Wanangata, tunaomba mtulie. We will use all means necessary kuona ya kwamba pale itabaki ikiwa ni sehemu ya mambo ya usalama na vitengo vya usalama katika Rongai na Jamhuri ya Kenya. Asanteni.
Ameleta walevi hapa. Analeta Ngata. Wetu, analeta walevi Ngata. Aje. Sisi one town. One town. Wananchi wanadanganya. Unatuletea watu kutoka town. Hawa si wa Ngata. Panga.